BABA JOAN, katika maisha yako ya uigizaji ni moment gani ambayo unaikumbuka ambayo ilikuumiza sana kwenye kujitafuta?
Moment iliyoniumiza zaidi, before mimi sijawa BABA JOAN, baba yangu kidogo alitangulia, lakini aliniachia nyumba ya urithi. Kiukweli moment ambayo sitoisahau, niliuza ile nyumba ya urithi ili ninunue kamera kwa ajili ya kushoot. Niliuza nyumba ya urithi, nikaenda nikapanga, then nikanunua kamera, nikaanza kuigiza mwaka 2022.
Ikawa safari yako rasmi.
Ya, ikawa safari rasmi. Kwa hiyo ilikuwa, naweza nikasema ilikuwa ni safari ya mafanikio kwa sababu nilijisacrifice, yani nilisema liwalo na liwe. Nikauza nyumba, nikanunua kamera, afu nikaenda kupanga, nikaanza kuigiza. Kwa hiyo ni vingebuma, kwa hiyo nilikuwa nimefeli, lakini Mungu si Asumani, akanyosha baraka zake, maamuzi niliyoyachukua yakatiki.
Nini kilikuwa nyuma yako? Kwa sababu swala la kuuza nyumba na kwenda kununua kamera kwa sababu tu ya sanaa ni kitu kikubwa sana, na labda kulikuwa kuna kitu kingine behind ambacho kilikuwa kinakusukuma kusema kwamba hii lazima niifanye.
Mimi nimeanza sanaa nikiwa na miaka 6. Before sijafanya hizi bongo movies ambazo mnaziona sasa hivi, nilikuwa nafanya clip za dakika mbili mbili kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Hapo kuna sheria zilibadilika. Baada ya sheria kubadilika, ikaonekana kwamba zile za dakika mbili mbili hazifai tena kwa sababu zinakiuka sheria na taratibu za YouTube. Kwa hiyo cha msingi inatakiwa ufanye serious. Sasa mwanzoni nilikuwa napata, nikakaa miaka miwili hivi sifanyi chochote. Kwa hiyo nikasema kama niliweza kwa dakika mbili mbili, nitashindwaje kwa dakika 10, 15 mpaka 20? Kwa hiyo hicho kitu kwa sababu niliweza before, alafu katikati nikafeli, nikasema pia huku mbele nitaweza. Kwa hiyo nikauza nyumba, kanunua kamera ili nifanye sasa za dakika nyingi. Kwa hiyo nikawa naandika story nini hivyo mdogo mdogo, wanapokea, wapokei, wanakutukana, wakutukani, mwisho wa siku akaelewa nini nafanya. Yeah.